Na tunataka tugodhe. Ruto, hii mambo ya kutuchanjia ng'ombe unataka isikuwe ina nyamba, na kuambia tumechoka na wewe. Na ndio tulianza na kukataa. Ndio uliona watu wa Central walianza wa kwanza kuikataa. Ng'ombe yetu moja unataka kuichanja isikuwe inapata ati nini? Hata isikuwe inazaa. Na hiyo ng'ombe mimi mwenyewe ndio natoa maziwa pale. Hiyo ndio naweza enda niuze lita yangu 10 ya maziwa. Lakini wewe mwenyewe hautaki hiyo maziwa niweze kuikunywa. Unataka kuichanja ndio nipate kansa. Na ng'ombe yangu isinyambe. Ruto nakuambia, Ruto kuna high sense nikuambie, njia ya Sugoi utaangalia nayo. Ukiendelea hivyo na hizo process zenye unaendelea, kwanza unajua watu wa Kandara walifukuza watu wa nini wa kuchanja hizo ng'ombe. Unaona waendelee tu kukuja hivyo, tebu waambie wakuje round 2 tena. Tutawapeleka Siaka na mawe. Saizi ni dimanga, dimanga saizi hata tukiongea si ya Mjaka peke yake. Dimanga zote zimewekwa chini. Dimanga ni za kila mtu. Ruto unajua hivyo, kama Kenya ulikujanga ukapigwa na dimanga. Cha tuongee ukweli. Sikiza Wakenya kenye wanakuambia. Wachana kujipiga kifua tu ukijiforce wenye utachanja hizo ng'ombe. Jana umejipiga kifua sana jana. Ruto, mimi kitu yenye mimi nataka nikuambie. Ruto, acha nikuambie ukweli, the reality. Tabuenda kwanza upimwe tu akili. Uende tu upimwe akili Mathare, ujiangalie tu vizuri, uone kitu yenye iko. Because hizi ng'ombe juu unasema zichanjwe, hakuna ugonjwa yoyote tunaona imetokea. Ni ugonjwa gani imetokea Wakenya, tuambiane ukweli. Ni ugonjwa gani imetokea huku? Hakuna ugonjwa tunaona kama Wakenya. Juu nini kikuja, hata kama jana ulisema binadamu wanachanjango vaccine. Ni ugonjwa ikitokea ndio tunachanjango. Kama wakati wa COVID-19 tulichanjwa juu ya ugonjwa yenye ilikuwa imetokea. Sasa sioni kwa hii ng'ombe ugonjwa yote imetokea. Wewe unataka ng'ombe zetu zikufe na isiweze kuzaa na tusiweze kupata maziwa. Hizo ndio vitu zenye tunaona kutoka kwako. Na alafu kitu kingine Ruto tena nataka niongee na hii mambo ya kubomolewa. Hapa hivi mnasema Wakikuyu ati wananga kwao. Jueni Wakikuyu wako na kwao na wanazikango kwao nyumbani. Lakini hapa hii ni ploti. Mkikuyu ni ploti alikuwa ametafuta yake yenye atakuwa anaenda nayo retirement. Amefanya ujeshi for 5 years, lakini anakuja kuinvest hapa. Lakini kuna mtu anaitwa Ruto. Ruto hapa hivi juu hata uchunguzi yenye tumefanya hapa hivi si ati Sakaja na nani na nani. Hapa ni Ruto unataka kunyakua wewe mwenyewe. Wewe unataka kunyakua, ujenge vitu zako hapo. Hizo ndio vitu zenye tumechoka nazo. Na kitu yenye tutakwambia Ruto, tutakugodha tukikugodha ukizega. Mpaka maisha ya watu sikize venye wanakuambia. Utazega na tukuna huo.
Haya, order. Tuangalie time. Number 3, number 4, number 5, nani?
Sioka Mainge aka Kalonzo Junior. Nataka kusema hivi. Pia Kisumu kuna jela. Hakuna mahali hakunanga jela. Na huyo Raila amewasaidia na nini? Mimi nataka kusema hivi, William Samoei Ruto. Wale watu umeshikana na wao wanasukumananga kwa line wakati wa kupiga kura, wanachoka wapigaji kura. Na muangalie 2027. William Samoei Ruto utapitishwa na mdomo, lakini katika mwisho hautapigiwa kura. Heri sisi tuungane na watu wa mlima wenye wanapiganga 100%, hata wenye wako kwa kitanda. Hakuna haja nipotee, lakini nipotee baadaye nitokelezee. Alafu nataka kusema hivi, Kalonzo Musyoka tosha 2027. Nataka kusema hivi, Nuru Okanga nakushukuru sana kwa
Order, order. Order, Mr. Ken. Hii bunge ni independent. Na mnajua tuko na sheria ya bunge, mtu atoe opinion yake yenye anatoa kwa roho yake. Na mtu asupport mtu wake. Please, order hapo nyuma, wale wanapiga kelele, order, wacha aongee atoke.
najua hivi, nakushukuru sana Nuru Okanga kwa kusupport Kalonzo Musyoka.
Nuru Okanga, najua unajua Mtito wa Ndei, but hujui Mtito wa Ndoa kule Kitui. Nataka kusema hivi, kuna mahali Kalonzo ananikosea kama kiongozi wangu. Wapi? Kalonzo Musyoka hajanionyesha anataka kiti ya president. Kalonzo Musyoka ananionyesha anataka kiti ya MCA. Kwa nini? Mimi naongea kama Mkamba, niko na kura na 27 napea Kalonzo kura. Bado nataka kusema hivi. Saturday tulikuwa na event kule Machakos. Kalonzo Musyoka hatukumuona. Hiyo ilikuwa wakati mzuri wa kuongelesha kabila. Kalonzo Musyoka, lazima utuoneshe unataka kutembea na Wakamba. Unganisha Wakamba kwanza. Tunataka Ukamba tutoe 4.5 million votes. Alafu juu ya muda acha niingie hapa Nyamavila. Nataka kusema hivi, mlichagua serikali. Serikali baya, maisha mbaya. Alafu nataka kusema hivi, hizo nyumba zimebomolewa pale Nyamavila, hizo milango zinapelekwa kwa affordable housing, hizo dirisha zinapelekwa kwa affordable housing. Alafu nikimalizia, William Samoei Ruto, jana uliona auction ya mbuzi, umebomolewa Wakenya nyumba. Wakenya wengine wako kwa hospitali wamelala kwa vitanda, hawezi releasiwa kwa hospitali juu SHA inawalipia 8000. William Samoei Ruto wakati unaenda kusherehekea mbuzi, Wakenya hatuna kitu ya kukula. William Samoei Ruto anataka kuambia hivi, style up na wache kudunga ng'ombe sindano. Asante sana.
Sando kutoka Kisumu. Hii Kenya, Wakenya wamezoea kupinga kila kitu. Chanjo ni mzuri kwa binadamu, chanjo ni mzuri kwa wanyama, chanjo ni mzuri kwa kila kiumbe ambacho kiko na uhai hii Kenya. Kama serikali iko na mkakati ya kuleta chanjo kwa wanyama, serikali tunakupatia motisha ukuje chanja ng'ombe zote zizinyambe hii Kenya. Chanja ng'ombe zote. Ruto, chanja ng'ombe zote. Sisi hatuna shida ukichanja ng'ombe zote, zikuwe na afya. Kila kitu, kila kiumbe yenye kiko na uhai kinafaa kukifanyiwa uchanjo ili kuwe na afya. Nikiongelea kwa mambo ya Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka hawezi kuwa president kwa hii nchi. 2027 mkileta Kalonzo, mumepatia Right Ruto free ticket ya kukuwa president ya hii nchi. Kalonzo Musyoka tulimwona 207. 207 Raila ameshinda, anaenda anaunga Kibaki mkono na wabunge wake 38. Kenya tukaingia kwa vita, tukapigana mpaka Raila akakuwa prime minister. Kalonzo akakuwa naibu wa rais. Kalonzo Musyoka anapenda kupenya katikati.
For information, 2007 mimi nilikuwa Kenya na nilijua ile kitu iliendelea. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alisimama kwa ballot ya president, na hiyo wakati haukuwa unaenda na deputy wako, ulikuwa unachaguliwa ndio uchague. Kalonzo pia alikuwa ana risk wakati alikuwa namba 3 akaamua kusupport Kibaki. Hii miaka ingine yote, miaka 15 amesimama na Raila Amolo Odinga. Kalonzo lazima apewe heshima, hiyo ni lazima, si tafadhali. It is the must apewe heshima, si kudhalalisha hapa Kalonzo kila wakati, Kalonzo, Kalonzo. Saa zile ana support Raila ni mzuri, saa zile anataka kusimama ni mbaya.
Hatujasema Kalonzo ni mbaya. Kalonzo is one of the diplomats wa hii Kenya. Kalonzo, Mr. Speaker, for your information, Kalonzo alitumwa kwenda kuleta uwiano nini South Sudan hapa na UN. Kalonzo ni kiongozi mzuri.